Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, mwenye uwezo mzuri wa kuimba ni Beatrice. Ana uwezo mzuri wa kuimba sana, vocal ile talented vocal yenyewe. Unajua kuna mtunzi, umenena vizuri, kuna mtunzi mzuri, lakini kuna mwimbaji mzuri. Umenena vizuri, lakini kuna mtunzi tu hajui kuimba. Umenena vizuri, lakini pia kuna mwimbaji tu hajui kutunga. Martha ni mtunzi mzuri, lakini uimbaji ni wa kawaida. Lakini uimbaji ni wa kawaida. Sasa utunzi ndio unambeba.
Anatunga mwenyewe.
Anatunga mwenyewe na ni mtunzi mzuri sana Martha Mwaipaja. Ni mtunzi mzuri. Ana uwezo wa kuimba lakini sio mtunzi. Umeelewa vizuri?
Anaandikiwa.
Anaandikiwa kwa sehemu kubwa, kwa sababu mimi nimeona, hata mimi nimejaribu kumsaidia Beatrice mara kadhaa. Umeelewa vizuri?
Kwamba pita humu, pita
Imba hivi, imba hivi, imba hivi. Lakini uwezo wake kile unachomwimba anafanya, ana uwezo mzuri Beatrice wa kuimba vizuri sana. Ama binti wawili. Kwa hiyo nikamwambia una talent kubwa sana, ukiipalilia itafika mbali. Sasa nyakati zinapita, tunapita, brother. Wanadamu wa ulimwengu wa leo wanataka kuona umeharibikiwa. Umeelewa vizuri? Hawapendi kuona umefanikiwa, una furaha.
Wanadamu.
Wanadamu wanataka kuona maisha yako yanaharibikiwa. Wanadamu wanataka kujua we unaishije, ili wajue namna ya kukudhalau, ili wakugredi, ili wajue namna ya kukuumiza. Mtu ambaye hakujui hawezi kukudharau, atakuheshimu kwa sababu hakujui. Ukiona mtu anakudharau kwa sababu amekujua mifumo yako. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya Beatrice ni kosa kubwa sana, kwa sababu heshima ya Martha Mwaipaja imeinuliwa na Mungu kupitia mapito hayo. Achilia mazingira ya jinsi ambavyo amefikia yeye Martha kama Martha. Kuna madhaifu ya mwanadamu ambayo Mungu anashughulika nayo ya ndani kwa ndani ya maisha ya mtu private. Umenena vizuri, ambayo tulikuwa tuyajui sisi. Jamii ilikuwa ijui, lakini jamii hiyo ilikuwa inampenda Martha, ni sehemu kama ya kuisaidia jamii. Si kama unaelewa, kupitia Martha kuna watu walikuwa naokolewa. Kupitia Martha kuna watu wamevuka kwenye mapito yao kupitia nyimbo zake. Umeelewa vizuri, kupitia huduma ambayo alikuwa anaifanya Martha. Maana yake ni kwamba kuna sehemu amewavusha watu wengi. Sasa tazama hiki kitu. Beatrice anakuja kuamua kuongea kitu ambacho ni cha private cha ndani kuhusiana na Martha. Vipi hawa watu ambao waliokuwa wanamwamini Martha kama mtumishi wa Mungu?
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ulionaje alichozungumza Beatrice juzi?
Kiukweli hiki kitu mimi kilinishangaza sana, Kwa sababu kilinistua, sikutarajia hekima ya Beatrice kama ile ambayo imefanyika, kwa sababu mimi sikuona kama ni hekima, kwa sababu mimi Beatrice toka mimi nakutana naye akiwa bado ni mdogo, lile vuguvugu la kutokukaa sawa yeye na dada yake limeanza muda mrefu.
Ulishtuka?
Unajua jambo linapokuwa limeonekana wazi halianzagi hapo hapo, huwa linaanzia chini. Hata dhambi inaanzia kwenye mawazo, ndiyo inaenda kwenye vitendo. Umenielewa vizuri? Tunaingia kwenye kuzini kuanzia kwenye mawazo, ndipo tunaenda kwenye vitendo, si ndio, mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo hata hili unaloliona la Beatrice mpaka yeye na dada yake kupishana halikuanza leo, limeanza muda mrefu. Kwa sisi ambao tunaifahamu, tunawafahamu hawa mabinti hawa wawili, umeelewa vizuri, katika utumishi. Kwa hiyo yeye na Martha Mwaipaja kulikuwa bado na hitilafu iliyopo kubwa. Binti huyu mimi nimekutana naye mara nyingi na kanifuata mara nyingi, Beatrice, brother, kipindi cha nyuma kabisa wa ndoa ya yeye na mume wake Martha Mwaipaja. Brother, naomba unisaidie na mimi najua kuimba na kipaji. Nikamwambia hebu imba. Beatrice ana uwezo mzuri sana wa kuimba.
Anaimba sana.
Ana uwezo mzuri wa kuimba, nadhani hata dada yake amfikii. Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, mwenye uwezo mzuri wa kuimba ni Beatrice. Ana uwezo mzuri wa kuimba sana. Vocal ile talented vocal yenyewe. Umeelewa? Skills za Martha Mwaipaja katika uimbaji ni yeye anazijua skills, na ndio maana unaweza ukaikuta melody ya kuimba Martha Mwaipaja mara nyingi ni kodi hii ni moja. Ukisikiliza nyimbo zake zote unakuta kuna kodi moja tu anacheza nayo moja. Kwa hiyo ana skills za kujua Kudondoka kwenye beat na kuandika maneno.
Okay. Kwa hiyo Martha ana ujuzi.
Ana ujuzi, yani skills za kudondoka kwenye beat na kujua kuandika. Unajua kuna mtunzi, umenea vizuri, kuna mtunzi mzuri, lakini kuna mwimbaji mzuri. Umenea vizuri, lakini kuna mtunzi tu hajui kuimba. Umenea vizuri, lakini pia kuna mwimbaji tu hajui kutunga. Martha ni mtunzi mzuri, lakini uimbaji ni wa kawaida. Sasa utunzi ndio unambeba.
Anatunga mwenyewe.
Anatunga mwenyewe na ni mtunzi mzuri sana Martha Mwaipaja. Ni mtunzi mzuri, ana upeo mzuri. Hiyo ndio neema ya Mungu iliyomjalia. Beatrice ana uwezo wa kuimba lakini sio mtunzi. Umeelewa vizuri?
Anaandikiwa.
Anaandikiwa kwa sehemu kubwa, kwa sababu mimi nimeona, hata mimi nimejaribu kumsaidia Beatrice mara kadhaa. Umeelewa vizuri?
Kwamba pita humu, pita humu.
Imba hivi, imba hivi, imba hivi. Lakini uwezo wake, kile unachomwimba anafanya, ana uwezo mzuri Beatrice wa kuimba vizuri sana. Ama binti wawili. Kwa hiyo nikamwambia una talent kubwa sana, ukiipalilia itafika mbali. Sasa nyakati zinapita, tunapita, brother, wana heshima sana. Wote hao wawili wana heshima kubwa sana. Siwezi kuwasema vibaya katika hili. Ni familia ambayo ilikuwa na maadili makubwa. Adui anatafuta kubomoa kilicho cha Mungu. Wale watoto wawili, wale mabinti wawili, ndani yao kuna utumishi mkubwa, ila adui ana wivu wa kutaka kunyakua kile kitu cha kimungu, yale mafuta. Kwa hiyo binti amekuwa na yeye akadumbukia kwenye ndoa. Beatrice, si kama unaelewa, anadumbukia kwenye ndoa. Sasa kandoa na dunia ya leo vijana, umeelewa vizuri, kadumbukia kwa kijana mwenzake na vitu kama hiyo. Kama unavyoelewa ndoa ni bahari ndefu. Unaona bwana. Sasa hapo unajua mke wa mtu hutakiwi kuwa na mazoea na mke wa mtu. Unapoona wewe una hekima, unajua huyu ameingia kwenye ndoa. Dunia ya leo ukionekana uko karibu karibu sana na mke wa mtu, hata kama juana utumishi, usimsogelee sana mara kwa mara. Kwa hiyo nilipunguza zile, brother njoo, vipi njoo. Ambia unaweka stories ziko mbali. Kushauri unashauri. Kwa hiyo kiufupi naye amedumbukia kwenye ndoa, kila mmoja sasa kapanuka, kakua, Beatrice katanuka na yeye sio mwembamba tena, akawa mwimbaji na yeye ndo kama hivyo. Kwa hiyo nawamfahamu kwa sehemu kubwa wote ni watumishi wa Mungu kabisa. Wanadamu wa ulimwengu wa leo wanataka kuona umeharibikiwa. Umeelewa vizuri? Hawapendi kuona umefanikiwa, una furaha.
Wanadamu.
Wanadamu wanataka kuona maisha yako yanaharibikiwa. Wanadamu wanataka kujua we unaishije, ili wajue namna ya kukudhalau, ili wakugredi, ili wajue namna ya kukuumiza. Mtu ambaye hakujui hawezi kukudharau, atakuheshimu kwa sababu hakujui. Ukiona mtu anakudharau kwa sababu amekujua mifumo yako, udhaifu wako ameujua. Na ndio maana nataka nikwambie, katika maisha yetu tunayoishi katika dunia hii, chunga sana mtu asikujue. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya Beatrice ni kosa kubwa sana, kwa sababu heshima ya Martha Mwaipaja imeinuliwa na Mungu kupitia mapito hayo. Achilia mazingira ya jinsi ambavyo amefikia yeye Martha kama Martha. Kuna madhaifu ya mwanadamu ambayo Mungu anashughulika nayo ya ndani kwa ndani ya maisha ya mtu private. Umenena vizuri, ambayo tulikuwa tuyajui sisi. Jamii ilikuwa haijui, lakini jamii hiyo ilikuwa inampenda Martha, ni sehemu kama ya kuisaidia jamii. Si kama unaelewa, kupitia Martha kuna watu walikuwa naokolewa. Kupitia Martha kuna watu wamevuka kwenye mapito yao kupitia nyimbo zake. Umeelewa vizuri, kupitia huduma ambayo alikuwa anaifanya Martha. Maana yake ni kwamba kuna sehemu amewavusha watu wengi. Sasa tazama hiki kitu. Beatrice anakuja kuamua kuongea kitu ambacho ni cha private cha ndani kuhusiana na Martha. Vipi hawa watu ambao waliokuwa wanamwamini Martha kama mtumishi wa Mungu? Hakuna mtumishi asiyekuwa dhaifu, lakini Mungu hataki udhaifu wako uupeleke kwenye jamii. Udhaifu wako anataka umuelekezee Mungu. Sasa Beatrice amekuja kumvua nguo dada yake.
aliyekuwa akihudumia maelfu duniani. Sasa vipi hawa ambao waliokuwa wanahudumiwa na Martha wanaona huyu ni mtumishi wa Mungu, wanajisikiaje? Maanake kuna wengine wanasema kama ndo hivi, kumbe wala hamna, nyimbo zake sio chochote, mbona nyimbo zake. Unaona watu wanasikitika, kuna watu wanalia, kuna watu wanavunjika moyo, kuna watu wanarudi nyuma kabisa, kuna watu wanaacha kabisa kuamini watumishi wa Mungu walivyokuwa wanamwamini Martha Mwaipaja. Unajua hakuna kitengo kikubwa kama kitengo cha waimbaji kinachoweza kubadilisha maisha ya mtu kuamini kitu kwa haraka kama uimbaji, kuliko hata mchungaji mhubiri.
Maana nyimbo zinaokoa.
Nyimbo zinaokoa kwa spidi kubwa sana. Sasa we niambie, automatically yule binti anakuja kumvua nguo dada yake. Umeelewa vizuri? Unapomvua nguo wewe ni ndugu. Umeelewa vizuri? Bora angeongea mtu mwingine, mtu atalichukulia juu juu, lakini wewe ambaye umetoka tumbo moja unaenda kumvua nguo dada yako. Hata kama angekuwa na udhaifu ukoje, umeshindikana vipi, ni kweli kama anavyoongea hapo, ilikuwa haistahili kuweza kumvua nguo dada yake, kwa sababu yeye kama Beatrice sasa amezaliwa na mama yake. Sasa kama amezaliwa na mama yake na amezaliwa pamoja na Mwaipaja, umeelewa vizuri, yeye anatakiwa ajihesabu yeye ameokoka na ajione yeye kwenye tumbo la mama yake ni peke yake.
Sawa. Lakini kuna watu ambao walimwaga machozi pale wakati wa ushuhuda unatolewa.
Hivi wanadamu kuna kitu kinaitwa emotion. Umeelewa vizuri? Ile ni emotion tu, kwa sababu ukianza kuact, hata mtu anayeact kwenye movie anaweza akakufanya wewe ukiwa unatazama, kwa sababu ubongo wako unakuwa mweupe. Wakati unatazama movie, kawaida ya mwanadamu anapotazama movie, ubongo wake unakuwa huko haufanyi kazi, unakuwa ni ubongo ambao unaingiza kitu. Kwa hiyo wewe unakuwa ndani ya ile movie, kwenye ile dunia ya movie. Umenielewa? Kwa sababu wakati watu wako pale, tangu ameanza kuanza kusimulia Beatrice, watu walikuwa attention kumsikiliza. Kwa hata ile emotion kwenye ubongo wao hao watu uliingiwa ghafla na kile kinachoonekana, machozi ya Beatrice anaigiza. Hujawahi kulizwa na movie? Mimi nimelia kwenye movie mara nyingi. Movie ya Yesu nililia mimi.
Hata mimi pia.
Nehe, kama ulilia kwenye movie ya movie, ndicho kilichokuwa kina. Unataka kuniambia ukitoka kwenye movie ukitoka kuitazama movie ya Yesu, utaendelea kusikiliza machozi tena unalia? Maana itakuwa imepita hapo. Ndivyo ilivyo watu. Pamoja na kulia waliolia pale, walipotoka hapo wakasema ni mjinga. Pamoja na kulia pale, hakuna mtu baada ya kutoka pale akasema lakini mbona amefanya hivi. Pamoja na kulia pale, lakini hamna faida yoyote aliyoipata pale zaidi ya kumjua Beatrice na kumdhalau na kutaka kumfahamu mambo ya maisha ya familia yake. Hakuna mtu aliyempa faida, hakuna aliyempa msaada. Hata huo msaada nao utaka, hakuna msaada ambao unaweza ukapatikana kwa Martha Mwaipaja ili aweze kumjali mama yake. Hakuna msaada huo. Ile roho iliyoko ndani ya Martha Mwaipaja ni roho ya giza, sio roho ya kawaida. Yeye mwenyewe binti anazungumza kwamba ile roho sio ya kawaida. Sasa kama sio roho ya kawaida, unajua sio roho ya kawaida, hawa wanadamu unaowaomba wakupe msaada, unataka msaada gani? Maana yake msaada unaoweza kumsaidia ndugu yako, wanadamu wameushindwa. Mwamposa mnayosema ni mtume yule, mama anasema kwamba walimpeleka mpaka kwa Mwamposa, na binti na Martha Mwaipaja anaendaga sana kwa Mwamposa. Umeelewa vizuri? Na mama yake alishamwambia matatizo ni 1 2 3, Mwamposa ameshindwa, si ndio? Sasa kama ameshindwa mpaka Mwamposa, unaomba msaada kwa nani kama sio kujidhalilisha? Kwa hiyo huyo Martha Mwaipaja, kilichokuwa kinatakiwa hapo kama Beatrice hekima iliyopo ni kujua msaada wa kumsaidia huyu Martha Mwaipaja dada yangu, ni kumfichia aibu na kuendelea kumwombea mbele za Mungu, kwa sababu hakuna nguvu yoyote ya kumfungua Martha aweze kumuona thamani ya mama yake, kwa sababu hakuna mtoto ambaye hajashikwa na nguvu ya giza akamuona mama yake hana thamani, akaanza kama kumkataa, akaanza kuona kana kwamba sio mzazi wake.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.